Idha kana alaqilu, itakapokuwa mwenye akili, la yusawi baina hadhaini rajulaini fakaifa tamakkana taswiyatu baina sanamin au hajarin wa baina Allahi subhanahu. Basi inawezekana vipi mtu aweze kuleta taswiya, usawa baina ya sanamu na Allah subhana, ikiwa hawawezi kuwa sawa baina ya jitu bubu lililokuwa halina mawazo hata ukiliongoza haliongozeki, na baina ya mtu anayekwenda na miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea subhana kuelezea uwezo wake. Walillahi ghaibu samawati wal ardi subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo anayehusika na ilmu za ghaib. Ilmu lghaibi muhusika wake ni Allah, ndiyo anayejua ilmu zilizofichikana. Aima ghaba anil absar fi samawati wal ardi wama amru saati, na halikuwa suala zima la kiyama ambalo makafiri wanalibaidisha na kuliona jambo la muhali, jambo lisilowezekana. Mwenyewe subhana anasema halikuwa jambo hilo illa kalamhil basar, isipokuwa kutokea kwake na ughafla wake na uharaka wake ni kama mpweso wa jito tulipwe, basi na kiyama ghafla tayari kimeshafika katika ulimwengu. Au huwa aqrabu, au kiyama kiko karibu zaidi kuliko hata huo mpweso wa jicho. Ay ma sha'anu saati fi sur'ati almajii illa kanadhratin sari'atin bitarafi alaini, kwa mpweso wa jicho. Bal huwa aqrabu, bali kiyama kiko karibu zaidi. Liannahu ta'ala yaqulu lishai'i kun fayakun, kuwa kinakuwa. Wa hadha tamthilun lisur'ati maji'iha, walidhalika qal, na kwa sababu hiyo ndio Allah anasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Uwepesi huo unasababishwa lianna Allaha, kwa sababu Allah mtukufu subhana ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Katika Suratul Qamari anasema bali saatu mau'iduhum, wakorofi wote kiyama ndiyo alikio lao, watakuja kutambua. Bali saatu mau'iduhum wasaatu adha wa amaru, kiyama siyo jambo la maskhara, ni jambo lenye kuhemeza na kufadhaisha. Kiyama ni kichungu Waislamu na wanadamu. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, waovu watakuwa huko katika moto. Yushabuna, watakuwa wakiburutwa finnar, katika moto wa jahannama, ala wujuhihim, wakiburutwa kiusouso. Dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun, amri yetu ni moja tu, kalamhim bilbasar, kama ule mpweso wa jicho, kuwa kinakuwa. Inna Allaha, lianna Allaha tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Allah ni muweza. Ay qadirun ala kulli al-ashyai, ni muweza juu ya kila kitu. Wa min jumlatiha, na katika jumla ya hivyo vitu ambavyo Allah anaviweza, alqiyamatu allati yukadhibu biha alkafirun, ni suala zima la ujio wa kiyama, kiyama ambacho makafiri wanakataa ujio wake. Na kukataa tumesema mara nyingi kuna lisanul hali, kuna kukataa kwa maneno na kuna kukataa kwa matendo.
Usizini, kuna moto, mtu anazini. Usilewe, kuna moto, mtu analewa. Usiue, kuna moto, mtu anaua. Usinyang'anye, kuna hichi mtu anafanya. Huyu kiuhalisia haamini kwamba hayo yanayosemwa ni ya kweli. Huyu anakataa kwa hali yake, hakatai kwa maneno yake. Na wanasema wenye lugha yao, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, hali ya mtu inajieleza zaidi kuliko hata ukimuuliza niambie kuhusu ukoje wewe, umekula leo. Akiwa na njaa ukimwangalia utamjua tu. Katika nchi zetu hizi ukiwakuta watu wamezeeka wana umri wa miaka 40, huwezi ukajua maisha magumu. Mpa umuulize, mbona umezeeka haraka, mamvi mengi wewe? Unaniuliza hilo wewe hujui. Yale manyasi yasipopata mvua hugeuka rangi ya njano, au sio? Mwishowe yakafanya yakakauka, lakini kama yakipata mvua. Na wewe na majani hamtofautiani shekhe, ukila vizuri utakuwa mzuri tu. Una miaka 60 utakwenda kutafuta mtoto mchanga uoe, wala hungoji kununua dawa za msikitini. Umefahamu ziko dawa za msikitini. Tayib, wallahu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiendelea kuelezea uwezo wake, akhrajakum min butuni ummahatikum, yeye amewatoa kutoka katika matumbo ya mama zenu. La taalamuna shay'a, hamjui chochote. Hakuja dereva wakati huo, hakuja rubani wakati huo, hakuja profesa wakati huo, wala daktari, wala hakuja mfalme wala tajiri. La taalamuna shay'a, hamjui chochote. Ay akhrajakum min arhamil ummahati la taarifuna shay'an asila waja'ala lakum sam'a, lakini kwa fadhila zake Allah akakufanyieni vitu vinavyoitwa hawas, akakupeni usikivu, wal absara, akakupeni uoni, wal afidata, akakupeni nyoyo, la'allakum tashkurun. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu muweze kuona aliyoyafanyia, muweze kuyazingatia aliyoyafanyia, ili mufike mahala muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin faja'alnahu sami'an basira nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Baada ya kumpa nyenzo hizo, tukamfanya mwanadamu huyu sasa awe na maamuzi yeye mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma hapo ushikiwi bakora, uhuru wako. Tayib, waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ay khalaqa lakumul hawas allati biha tasma'una, mnaweza kusikia, watubsiruna, mnaona, wataaqiluna, mnazingatia, litashkuru ala ni'amihi watahmaduhu ala alaihi, muweze kumhimidi Allah kwa neema zake alizowapa Allah. Alam yarau ila at-tayr, hawauoni uwezo wa Allah subhana, wakaona Allah ana uwezo wa kila jambo kwa kumwangalia ndege, ila tairi, ndege musakharatin, ambao wamedhalilishwa, wanatii amri za Mola wao, fi jawi samai, katika anga ilo baina ya mbingu na ardhi. Hadha min aladillati ala qudrati llahi ta'ala, na huu nao ni mfano wa kutusogeza kuona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa wahadaniyatihi. Wal maana alam yushahidu, kwani hawaoni at-tayra, kumuona ndege, mudhallalatin litayran, amedhalilishwa awe akiruka, anadhalilishwa awe akiruka, fi dhalika alfadai alwasi'i, katika anga hilo lenye nafasi, baina samai wal ardi. Ma yumsikuhunna illa Allah, kwa uhakika sio mbawa zake ndege wala sio manyoya yake ndege. Na kwa maana hiyo, nenda katika ndege wanayotengeneza wanadamu, sio ubora wa injini zake, sio ubingwa wa kapteni, sijui rubani wake, bali ni Mwenyezi Mungu ndiyo anayezifanya zitembee kule na zishuke salama. Ni Allah subhana. Hizo zote ni neema zake Allah tabaraka wa taala. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayezizuia zisianguke hizo au hao ndege wasianguke isipokuwa ni Rahman. Na ameliita jina hili hapa kwa sababu ya rehma. Vinatembea videge hivyo, yanatembea madege hayo kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake na viumbe wake. Hizo ni rehma zake Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, katika yote hayo pana dalili nyingi tena za wazi kwa watu walio na imani, watu wenye kumtambua Allah wanapata dalili kwamba hapana, tunaishi kwa fadhila za Allah, tunaishi kwa neema za Allah. Elimu tulionayo imetoka kwa Allah, mali tulionayo imetoka kwa Allah, ufalme tulionao umetoka kwa Allah. Bila shaka anastahiki tumshukuru Allah. Inna fima dhukira, inna fima dhukira la ayatin dhahira, kuna dalili za waziwazi, wa alamatin bahira, na kuna alama zenye kuhemeza, ala wahadaniyatihi taala, juu ya upweke wake Allah aliyetukuka, liqaumi yusaddiqun, lakini kwa wale watu wenye kusadikisha, bima jaat bihi rusulullah, kwa yale waliokuja nayo mijumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.